Ni leo tena ndani ya Kaskazinimix, mwanaume kazini ndani ya Kaskazinimix. Niko kitaa fulani hivi cha Sinza hapa, nimekuja kucheki na producer mkali kabisa anayefanya ngoma zikawa hit na zikawa hit kweli. Wanamuita Kimambo on the beat. Leo tunaenda kuona naye hapo ndani, tutaenda kucheki naye mambo mawili matatu nini. Mimi na wewe tuende pamoja tukamcheki Kimambo hapo ma studio, nini tunapiga naye ma story, nini atakuwaje, nini itakuwa vipi. Kimambo nadhani anapatikana maeneo haya nilivyosikia kwa maelekezo yangu ya udaku udaku nini, nimedamba kwamba bwana Kimambo anapatikana eneo hili hapa hili. Ngoja nigonge nini tuweze kujua kama kweli humu ndani Kimambo anapatikana au vipi. Tunagonga. Oh, mambo vipi bro? Shwari shwari, mzima?
Poa, inakuwaje?
Ah, shwari bwana. Bwana mimi naitwa Maka kutoka Kaskazinimix bwana.
Ya.
Ya, tumepata maelekezo kwa wadau kwamba hapa ndo anapatikana Kimambo.
Ah, ya, hujakosea.
Sawa, tulikuwa tunataka tupige naye mastori kidogo mwanangu.
Okay, sio mbaya. Karibuni.
Au sio? Bwana, twende ndani tukajaribu kuzungumza na Kimambo, au sio? Maelekezo mzee. Bwana mambo vipi wazee? Shwari shwari, Dochi Flavor mwenyewe. Ah, bwana hatari sana. Bwana leo nimekutana na wanyama hapa kwa Kimambo nini? Wakina Engine, wakina Dochi Flavor leo wako kwa Kimambo hapo nao wakifanya mambo yao, au sio? Tutapiga nao mastori nao baadaye pia tutaona madude yao, au sio? Tunaja moja kwa moja kwa Kimambo tukapiga nayo mastori. Mtu wangu wa nguvu wanakuita Kimambo on the beat. Inakuwaje mzee? Surprise mzee, sijakupigia hata masimu nini? Da, asante sana mzee baba sio.
Karibuni bwana.
Asante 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 sana mzee baba. Vipi lakini?
Shwari.
Naona umetulia maeneo yako hapo Kimambo.
Tulia kidogo tunawazua.
Ndio.
Bwana, karibuni lakini.
Da, asante sana. Bwana naona umetulia ofisini lakini ofisi iko vizuri.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hongera. Sawa, bwana Mtanzania mwenzangu, huyo ndo Kimambo. Ngoma kali zote unazosikia Dogo Janja, Ambaruru, Daina, nani nani, Sheta amefanya Kimambo na ngoma zinaenda vizuri sana. Tuendelee kumsikiliza, tuendelee kupiga naye mastori siku ya leo tujue kwa nini anafanya ngoma kali na kwa nini ngoma zake zinaenda kwa miaka hii. Bwana Kimambo, watu wamekuwa wakiniuliza mambo mengi sana kuhusiana na akaunti zangu, wakiniuliza juu ya Kimambo, wanasema bwana Kimambo mbona anafanya vizuri sana? Kwa nini anafanya vizuri hivi na hivi? Hebu unaweza ukatuambia siri ya kazi zako?
Mimi nadhani utofauti, kujaribu kufanya kitu tofauti ambacho kimezoeleka, kuwapa kitu kipya ambacho pia watu watakipenda, utofauti mzuri. Kwa hiyo nadhani utofauti mzuri ndio kitu ambacho kinavutia watu wengi. Yeah.
Sawa, una hit nyingi sana sasa hivi zinafanya vizuri sasa hivi media zote Bongo na nje ya Bongo. Je, kuna impact gani ambayo unaiona juu ya maisha yako, tofauti wa mwanzo wa Kimambo wa mwanzo na Kimambo wa sasa hivi?
Utofauti upo kwa sababu mwanzoni kidogo ilikuwa shida mtu kumwaminisha kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani tofauti akakubali, ila sasa hivi rahisi kumwaminisha mtu. Kwa hiyo inasaidia na inaleta impact katika kimaisha, kwa sababu pia unapofanya kitu kizuri ina maana deals zinakuwa nyingi. Kwa hiyo deals nyingi kidogo maisha sasa hivi na zamani ni tofauti kidogo.
Tumeona ulifanya ngoma kali sana Banana ya Dogo Janja, imeenda ile ngoma mpaka mimi mwenyewe nasema da, Kimambo kweli anafanya kitu. Je, kuna changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwa Dogo Janja kwenye kufanya naye ile ngoma?
Kwa Dogo Janja changamoto hapakuwa na changamoto actually, kwa sababu pia ilikuwa ni session fulani fupi sana, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na vibe, sisi wote tulikuwa na vibe, mizuka na nini, kwa sababu kazi zetu nyingi sisi huwa tunafanya kwa mizuka. Kwa hiyo ile vibe ndio imesababisha ngoma iwe vile kali na nini na nini, pamoja na ushirikiano wa Mario. Kwa hiyo hapakuwa na changamoto actually, kwa sababu changamoto zipo kwa wale wasanii ambao hawajui kazi yao, lakini kwa wasanii ambao wanajua kazi yao changamoto huwaga ni ndogo sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile ngoma ameichora Mario?
Yeah, ile ngoma Mario amekuwa ni mwandishi wa ile ngoma.
Sawa sawa, tumeona Ambarulu amefanya ngoma kwako na ndo ngoma ambayo naweza nikasema the best ambayo watu wanaanza sasa kumpokea Kimambo, si ndivyo? Kama sikosei, Ambarulu
Si Ambalulu, ni Gigi Mane.
ni Gigi eh?
Yeah.
Ya, ilikuwaje sasa wewe kumpata Gigi mpaka akaanza kuwa msanii ambao akakuamini na kufanya naye ngoma kama
Kwa Gigi before tulikuwa washikaji tu, washikaji na nini.
Lakini nadhani mwaka juzi ile, kama sikosei, mwaka juzi kuna beat nilipiga studio tu, Marioo akaisikia, akawa nao katika simu yake. Kwa hiyo kuna beats nyingi, kwa sababu Marioo alikuwa msanii wangu kabisa wa studio. Kwa hiyo kuna beats nyingi nilikuwa nikipiga naambia mka nayo kwenye simu. Pata nafasi, umetulia sehemu, andika kitu, chora kitu. Kwa hiyo baada ya kumpa Marioo, Marioo akaja akawa amekutana na Gigi, wakapata ile vibe pamoja. Ilikuwa jioni, wakapata nafasi pia kuja kutembelea studio. Wakaja studio ndio kikafanyika kitu.
Ya, nimeona ngoma imeenda sana ile ngoma. Hongera sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Ya, tukiachana na masuala ya Gigi, tunarudi kwa Marioo. Marioo nimeona amekuwa amefanya ngoma nyingi sana kwako na tumeona zimeenda zile ngoma. Je, kuna impact gani ya wewe na Marioo mpaka ameamua kutoka na kuendelea na Hanscana?
Faida ziko, kuna faida nyingi kwa sababu yeye ni msanii pia anatakiwa kwenda mbele zaidi, kwa sababu mimi pia ni producer. Nimesaidia pale ninapoweza kama producer mpaka pale alipofikia. Ina maana sasa wengine wana uwezo wa kusaidia zaidi ya pale ambapo mimi niliweza kumsaidia. Kwa hiyo yeye kutokea kuwa chini ya Hanscana pia imekuwa ni vizuri, kwa sababu imemsaidia yeye kwenda mbele zaidi, imemsaidia yeye mpaka sasa hivi yuko pale aliko. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu mimi si kwamba nilikuwa namsaidia kwa kutegemea kupata tena faida back. Nilikuwa nategemea kumsaidia kama kumsaidia aende afike mbali, afike pale ambapo yeye alikuwa anatarajia kufika.
Tumeona ngoma nyingi sana zinazungumzia, kuna sound inasema The Mixing Killer. Watu wengi hawamfahamu huyo jamaa. Labda Kimambo tumeona pia kwenye ngoma Gigi na Marioo kuna logo ya Mixing Killer. Ni nani yule?
Kwenye ngoma ya Gigi na Marioo? No, ni ngoma labda ya Mbalulu, lakini ya The Mixing Killer kuna jamaa mmoja anaitwa Yankizi Morento. Ya Yankizi Morento ndo The Mix Killer ambaye anafanya kazi sana sana kwa sasa hivi za mixing. Kwa hiyo unakuta labda producer amepiga beat, kapiga kaingiza na sauti, yeye anakuja anafanya finalization, mixing na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Na tukirudi kwenye upande wa nyimbo ambazo unazitengeneza wewe hapa studio kwako, tunaona hauweki logo ya studio, tunasikia tu Kimambo on the beat. Kwa nini hatupati studio labda Touch Sound au C9 Record wapi wapi, wewe tunapata tu Kimambo on the beat? Kwa nini hujaweka logo ya studio?
Yote kwa sababu studio yetu ni mpya, kwa hiyo hatujawa bado na jina lile la kusema kwa sasa hivi ni jina permanent, jina zuri. Kwa hiyo bado hatujapata jina zuri, ni katika tu kutafuta jina. Kwa hiyo yote katika yote ni kwa sababu tu tunatafuta jina zuri ambalo litakuwa na impact pia.
Sawa, watu wametoa maoni yao, wanasema kuna ngoma ya Nandy na ngoma ya Shetta ambao sasa hivi zinafanya vizuri sana na zote ametengeneza producers moja Kimambo, na zile ngoma wanadai kwamba beat zao ziko rip, zinafanana. Je, kwa upande wako ni producer ndio uliotengeneza zile ngoma, unaweza kutuambia nini juu ya hizo ngoma?
Beat ya Nandy na Shetta si kwamba zinafanana, ni the same same beat, yani ni beat moja. Yani ni sasa naweza kusema labda watu wawili lakini wote wana macho. Ni watu wawili tofauti lakini wote wana macho. Kwa hiyo ni beat moja lakini yani beat ni moja lakini wameimba wasanii wawili tofauti, ambapo ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu ambao wameshaendelea, tunajaribu kukop vitu kutoka kwa watu ambao wameshaendelea. Ukicheki nchi za wenzetu ambazo zishaendelea kimziki na kila kitu, unakuta kwa mfano beat ya Still, ile ya Still ya Dr. Dre ni beat ambayo imeshaimbiwa na watu zaidi ya 1000.
Dr. Dre.
Imeshatengeneza hiti kibao mpaka sasa hivi inatumika kwenye matamasha, watu wanapanda kwa freestyle na nini. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana sana sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi imekuwa pia ni kama blessings, kwa sababu kikwetu kwetu hapa hakijawahi kutokea beat moja kutengeneza hit mbili, na kuna nyingine tena inatoka next week, video inatoka next week. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kwangu inakuwa blessings, inanionyesha kwamba okay, kumbe ukifanya kitu cha tofauti, kitu kizuri, watu wanazidi kukipenda, kinakuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni blessings na ni kitu pia cha kawaida. Si na kwa watu ambao wanakuwa confused, sio beat mbili tofauti, ni beat ile ile ambayo let's say tu kuna baadhi ya vitu vimeongezewa kwa sababu hawa wamerap wala Nandy aliimba. Kwa hiyo ni the same same beat tu.
Sawa sawa, tulikuwa tunataka tufahamu kati ya Nandy na Shetta yupi alikuwa ameanza kufanya kazi ile beat?
Wa kwanza aliifanyia Nandy. Kwa hiyo baada ya kuifanyia Nandy, Shetta si akawa ameipenda, amekuwa na vibe nayo na nini, amekuwa na vibe na mziki mzima, kuwa na vibe pia na nyimbo nzima ya Aibu. Kwa hiyo sasa akawa na plan kufanya remix. Akapita verses zake, Baadaye akaona mbona kama kitu kimekuwa kikubwa sana hiki, ndo akaamua kushirikisha kina Jux, kina Blue, ndo akatengeneza hiyo combination. Lakini ni vibe ambayo imetokea kutoka kwenye nyimbo ya Aibu.
Sawa, je, yeye Nandy mwenyewe alipokea vipi hilo swala la Shetta kuingiza mistari yake kwenye beat yake?
Kalipokea vizuri kwa sababu kwake pia imekuwa kama ni benefit, kwa sababu wale ni ukicheki kama Shetta ni mtu ambaye yuko muda mrefu kwenye game, ina maana ana sikio la muziki, ina maana aomba nyimbo yako kuitumia tena, ina maana kwamba ni pia ni baraka hizo. Kwa hiyo yeye pia aliridhia, amefurahi kwa sababu pia ina push. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui Aibu, kwa hiyo hivi inavyozungumziwa hivi pia inajaribu kupush ile nyimbo ambayo tunasema ni Aibu. Yeah.
Sawa, hapo nyuma Dayna Nyange beat yake ilitumika na Diamond Platnumz number 1. By this time Nandy beat yake imetumika na Shetta. Je, kuna malipo yapi labda, maana ile ni mali ya Nandy sasa hivi, sio tena ni mali ya Shetta. Kwa hiyo wewe kama producer ulichukua muamuzi gani kumtaarifu Nandy na malipo gani yanaendelea juu ya Nandy na Shetta?
Of course nyimbo hatuwezi kusema ilikuwa ni mali ya Nandy. Hapana, ilikuwa ni mali yangu kwa sababu kuna background story ambayo kwa sasa hivi itakuwa muda hautoshi. Background story ni kubwa, ni ndefu kidogo, kwamba ni nyimbo ambayo iko chini ya uangalizi wangu. Kwa hiyo kuna maelezo ya kimanagement ambayo kwa hapa siwezi kuelezea, lakini kwamba iko wazi kwamba ni yani mambo yamenyooka kwamba management imekubali producer kutumia beats na kumpa mtu mwingine yoyote. So ni swala tu ambalo tuseme liko wazi tu kwamba ni mtu yoyote anaweza kutumia beat ambayo ni ya kwangu. Hamna haja ya malipo sijui kutoka kwangu kwenda kwa Nandy au kutoka kwa Nandy kuja kwangu, kwa sababu wote ni wamiliki wa hiyo nyimbo.
Sawa sawa, nimepata majibu mazuri sana kutoka kwako. Nataka tumalize na maswali matatu ambayo mimi binafsi napendaga kuwauliza kila mtu. Una Instagram account hapo kama sikosei.
Yeah.
Kitu gani ambacho upendi katika Instagram account yako kifanyike?
Kitu ambacho sipendi, bwana, sipendi kama nime log out alafu na log in naambiwa incorrect password.
Incorrect password.
Ina maana kwamba hapo Wanyamwezi wameshai hack. Wanyama washafanya
Ewae, katika watu wote niliowahi kuwauliza swali hilo, Kimambo leo umenijibu vizuri sana brother wangu. Umenijibu vizuri sana. Tukienda katika swali la pili, wewe ni producer na umefanya kazi nyingi sana ambazo sasa hivi zinafanya vizuri katika Bongo na nje ya Bongo. Faida zipi labda unazipata kupitia kazi zako?
Faida ni nyingi, connection ikiwemo, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa tunaweza nikasema tumepata connection kubwa kwa Tanzania hapa, tunaweza tukasema, kwa sababu tumepata pia DJ Snake ameweza kufika hapa, tukakaa naye kama wiki nzima. Kuna vitu tumepata kutoka kwake, kuna vitu amepata kutoka kwangu, kuna connection kubwa pia yeye amenipa baada ya yeye kuja hapa, mafunzo kidogo, biashara inaendaje na nini, usaidizi kwamba atatusaidia hivi na vile na nini, lakini naweza nikasema hiyo yote imetokana na mziki. Kwa hiyo mziki bado tunaudai, lakini na wenyewe kwa kiasi chake umetusaidia. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka sasa hivi hapa kuna faida nyingi nimezipata ndani na nje ya nchi.
Unahisi mziki wa Bongo umekuwa kiasi gani labda?
Umekuwa kwa asilimia nyingi, kwa sababu mpaka watu wanatoka nje wanakuja hapa bila kuitwa, ina maana kwamba wao wanakubali sasa mziki wetu. Na nikwambie kitu tu, yani kwa mfano huyo mgeni aliyekuja yeye mwenyewe anakuambia bwana, nimesikia manyimbo mengi ya Kinigeria na nini na nini na trend mpaka tumeyachoka, lakini tunakubaliana, tunaheshimu sana nyimbo zenu kwa sababu ziko tofauti sana. Zinaenda na kizazi cha sasa hivi, lakini ziko tofauti. Kwa maana hiyo sasa sisi tunapiga hatua. Yeah.
Sawa, Kimambo, kabla tujamaliza swali la tatu, nilikuwa nataka tuzungumzie kwenye kupiga hatua. Kuna malalamiko ya wasanii wengi sana wanafanyishwa mikataba feki na watu ambao wako nje. Pia kuna malalamiko ya watu nyimbo zao zinauzwa kwenye ma YouTube, kwenye ma iTunes huko, wasanii wa Bongo hawapati chochote kile. Wewe kama producers ambao unatengeneza midundo mikali na vitu vinginevyo, ilishawahi kukutokea hilo jambo?
Mimi aliye kunitokea
Labda walizungumziaje kwa wasanii wetu wa Bongo?
umakini tu, umakini, kuwa na watu wa kukushauri. Kama unajihisi wewe upo smart enough kupambana katika game, inabidi upate watu ambao unahisi wako smart, ambao mtasaidizana, ambao watakushauri, ambao watakuongezea maarifa ili kuweza kutako, kwa sababu game ina mambo mengi. Na ubaya sisi wa Tanzania tunafanya game yetu ya mziki Hatujui mambo ya marketing yakoje, hatujui mambo ya kujitangaza kama hivyo, yani biashara ikoje. Lakini unakuta mtu anafanya na kipaji, yeye kama yeye ana kipaji, ana haswa, anahangaika huku na kule, lakini unakuta hajui mambo mengine. Sasa kwenye swala kama hilo inabidi kupata watu ambao kidogo kwenye mambo wana perception kubwa kuliko wewe ili waweze kukusaidia. Kwa sababu pia unajua sisi wa Tanzania tunashindwa kuangalia ukubwa wa dunia, tunaangalia ukubwa wa nchi yetu. Ndio maana unakuta watu wengi akili zimelalia tu hapa kwa hapa hapa, tunafanya nyimbo za hapa hapa. Cabo Snoop alikuwa zamani anatengeneza nyimbo za kabila yake, anaimba kwa lugha yake, kama sisi ambapo tunaweza tukaimba kwa Kiswahili kwa sababu tunatangaza lugha yetu, sawa. Lakini kama unatafuta nafasi, na maana lazima utumie international language ili uweze kuwafikia watu wengi kidunia. Wakishakufahamu unaweza ukatumia lugha yako. Ndio wanavyofanya wenzetu Mexico, kwa wapi na wapi na wapi, wa Latin na nini. Lakini sisi kwetu tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu tunashindwa kuangalia ukubwa wa dunia, tunaangalia tu ukubwa wa nchi yetu. Niende Morogoro nikapige show, niende sijui Singida wapi wapi, lakini ukiangalia dunia kwa ukubwa wake kwamba bado safari ndefu. Unaweza ukawa msanii mkubwa Tanzania, lakini bado una safari kubwa kwa sababu lazima umalize Afrika, umalize na dunia nzima. Yeah. Na ndio maana pia wasanii wengi wananyimana michongo kwa sababu wote wanajua wanapambania hapa hapa. Lakini mfano mzuri wenzetu wa Nigeria wameweza kuiangalia dunia kimapana, ndio maana wanapeana hata deals. Wasanii unakuta wa Nigeria ni wengi kwa sababu wao hawapambani wao kwa wao, wanapambana wao na watu wa nje ya nchi yao. Kwa hiyo unakuta wao wamejenga kundi kubwa, wamejenga jeshi kubwa, wanapambana na watu ambao wapo nje ya nchi yao, ndio maana wanaendelea. Lakini kama sisi tunashindwa kwenda kwa sababu unakuta wasanii wenyewe wanapambana wao kwa wao ndani ya hapa hapa, kwa sababu tayari wanaangalia ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi ninachoweza pia kushauri pia kwamba wasanii wanatakiwa waangalie ukubwa wa dunia, ukubwa wa bara letu pia, kwa sababu sisi hatutakiwi kupambana, kushindana sisi kwa sisi. Tukua tuangalie sisi tunapambana sisi na watu wa nje. Tuongeze jeshi kubwa la wasanii ambao tunaweza tukapambana na watu wa nje ili game yetu pia iweze kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa. Mimi nataka tufunge na swali la mwisho kabisa. Kumekuwa na mabishano baina ya wasanii kwa wasanii. Tukizungumzia Dudu Baya, tukizungumzia Chid Benz, tukizungumzia Afande Sele, kumekuwa kuna majibishano makubwa mpaka sasa hivi katika mitandao ya kijamii habari zao zina trend. Wewe ukiwa kama producers wa Bongo, wewe lile jambo unalichukuliaje labda?
Kwa sababu sijajua mabishano, sijawahi kusikia mabishano hayo yanahusiana na nini au wanabishana nini, sijaona bado.
Sawa, labda mimi kama mtangazaji wako nijaribu kukuelezea tu kidogo.
Sijafuatilia.
Afande Sele amemwambia Chid Benz kwamba ana tatizo ndani ya mwili wake, amini kwamba ni shoga. Hilo Chidi ameliona, na Dudu Baya amejaribu kumwambia Chid Benz ana matatizo ya madawa, bora afe. Wewe kama producer au mpenzi wa Bongo Flava, kitu kama hicho unakichukuliaje?
Huwezi kujua, sijui kwa nini amezungumza hivyo, lakini kwa hali ya kawaida tu, kwa hali ya kawaida ya kibinadamu sio kitu kizuri, kwa sababu unajua mtu kama ana tatizo ni sababu unatakiwa umfanyie nini? Si unamsaidia? Ya, mtu mwenye tatizo unamsaidia. Mtu ambaye kama unajiona uko vizuri huwezi kujua kesho utakuwaje. Unaweza kumwambia bwana wewe leo huwezi kutembea, wewe kilema, ukamwambia mtu bwana wewe kilema, ina maana ni sawa sawa na ukatili tuseme. Huo ni ukatili kumwambia mtu kama mtu ana tatizo alafu unajua ana tatizo alafu unachukua advantage kwa ajili ya tatizo lake, unakuwa kama ukatili fulani. Lakini kwa hali ya kawaida inabidi kama mtu ana tatizo kumsaidia, kumweka sehemu ambayo unahisi wewe unaweza ukafanya. Huwezi kujua labda wewe pengine wewe ndio sababu, itakuwa sababu ya yeye kusaidika. Pengine labda amesaidiwa, tatizo limeshindwa kusovika, pengine wewe ukawa sababu ya kusolve hilo tatizo. Alafu ukifa sasa wewe mwisho wa siku watu wanasema huyu duniani aliacha kitu fulani. Tofauti unaweza ukaacha magari, manyumba na nini na kila kitu, lakini hizo sio historia ambazo zitabaki milele. Kuna historia ambazo zinabaki milele. Na Mungu ndo katuleta duniani ili kuacha historia ambazo zitabaki milele. Yeah.
Sawa, nilikuwa na Kimambo hapo tukijaribu kuzungumza mawili matatu juu ya tasnia ya music, vitu gani anavyovifanya Kimambo, ngoma zake alizozifanya. Mimi kiukweli upande wangu na appreciate sana bro, anafanya kazi nzuri sana. Usiache kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii, anatumia Kimambo Official au Kimambo, atajitambulisha mwenyewe aweze kukuelezea anapatikana vipi katika mitandao ya kijamii.
Kwa Instagram napatikana kwa Kimambo_beats. Ya, nipo kwenye Instagram tu.
Kimambo anapatikana kwenye Instagram tu, mitandao mingine apatikane. Sisi ukitaka kutupata nadhani unatufahamu kabisa ni Kaskazini Mix. YouTube tunapatikana Kaskazini Mix, Instagram tunapatikana Kaskazini Mix. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, usiache kutucheki kwa Kaskazini Mix. Comment, share, like ili uwe wa kwanza kupata ma-update yanayoendelea kutrendi katika YouTube yetu channel ya Kaskazini Mix. Mimi namaliza hivyo yani.